Kuna watu wengine huwa hawana kazi ama wanajitafutia kazi.
Kazi pia ni kula chochote kile ambacho kimewekwa kwa ajili ya mashindano. Mwisho wa siku ina maana kwamba kuna ushindani ndio.
No.
Kwa hiyo katika harakati ya kuweza kujitangaza kwa kunyofoa kile ambacho umewekewa na mwisho wa siku naibuka kuwa mshindi kati ya watu ambao wanaonekana labda pengine ni bora, walionekana labda pengine bora zaidi yako, unapoibuka mshindi unahesabika. Lakini kule Marekani ni taifa ambalo limeendelea.
No.
Hapa bara la Afrika huo ni kuchezea maisha ya mtu, kwa maana mlo.
Kwa nini Dennis hatuwezi anzisha mashindano kama haya pia hapa? Manake umeona kombe alinyakua, kuna mashindano mengi huku yanaandaliwa hata ya soka, ya raga, na timu haiwezi pata kombe kama lile.
Lakini unajua nchini Kenya inategemea mchezo huo ambao mnaofanya unachezwa unafanywa maeneo gani, sababu mashindano kama haya yakipelekwa upande wa magharibi kwa Kinawere
Wapo wapambanaji kule
hapo nina uhakika yatafaa. Yatafaa.
Inategemea ni mahali gani umepeleka.
Maeneo gani?
Na moja kwa moja tuanze na taarifa yetu ya kwanza. Mkufunzi wa timu ya taifa ya raga wachezaji saba Innocent Simiyu amesema kwamba kikosi chake kiko ngangari na tayari kupambana na Tonga katika mechi ya ufunguzi ya kombe la dunia litakaloandaliwa mwezi huu nchini Marekani, licha ya matatizo yaliyowakumba kabla ya kuanza mazoezi. Watagaragazana na Tonga katika mechi ya kufuzu raundi ya 16 bora, na endapo watashinda watachuana na Uskoti katika raundi hiyo ya pili.
And of course, having been on a long break, the key focus again is on us hitting our strides early, starting our game and playing our game early, so that at least we can start building on momentum as we head towards the tough games.
We're just going to keep it simple and use our experience on playing them. We have quite a team, a good team that has been playing the series for over the last 5 years, so we have the experience.
Kikosi hicho ambacho kinatarajiwa kuondoka nchini tarehe 15 mwezi huu kimejiandaa ipasavyo, kikiwa na imani kuwa kitaandikisha matukio mazuri katika michuano hiyo, huku pia wakizingatia mfumo mpya utakaotumika ambapo hakutakuwa na michuano ya makundi.
It's a good format and it favors a team that will be strong because you only play 5 games. Because we in the series we usually play 6 games in the final, so this one we're playing 5, a game less, so which means you have more in the tank to play the 5 games. So it's a good one, and we can't wait to see how it goes.
Change with in terms of how the game will be played, being a knockout from game one. So for us, it just means that we have to be on point from game one, and we have 5 games to get to the final and win. Yeah.
Wachezaji hawa walichelewa kuanza mazoezi kutokana na mgogoro uliokuwepo kuhusu mkataba wa udhamini wa Brand Kenya.
Of course, there'll always be issues with the local sport here back at home. For us, I think the key priority again is the World Cup, having the right mindset to play in the World Cup. Of course, some of these issues will be dealt with after the World Cup, and that's why we'll not discuss them a lot prior to the World Cup, because they run the risk of interfering with the preps.
Mkufunzi Innocent Simiyu anatarajiwa kutaja rasmi kikosi ambacho kitasafiri kuelekea San Francisco, Marekani wiki ijayo. Kenya ambao wametinga nusu fainali ya mashindano hayo mara mbili mnamo mwaka 2009 na mwaka 2013 wameorodheshwa kama timu bora katika kanda ya Afrika Mashariki na Kati. Na baada ya kuweka historia Kenya kuzoa jumla alama 104 katika mashindano ya msururu wa raga ya dunia, ni timu ambayo ilikuwa na motisha kwa itaendelea vizuri, lakini kumekuwa na mushkil hapa na pale Dennis, hasa kesi ambayo tulishuhudia juzi ya ufadhili wa Brand Kenya, wachezaji wakapatikana katika kesi hivi na hivi, mkufunzi akatimuliwa na akarudi. Je, ni jambo ambalo tunatarajia kuwa litawadhuru kwa njia moja au nyingine kabla ya mashindano ya dunia?
Okay, jinsi ambavyo nawajua wachezaji wa raga, sio wale wachezaji ambao wanaweza kuwa affected na mambo kama hayo. Ni vijana ambao wamejitolea, bora tu wamepata haki yao, huwa ni wazuri na huwa sio wale vijana wa kusikiza mambo mengi. Kwa hivyo ilikuwa jambo la udhamini, na uliona vile walifanya ni kama walifanya kuelewana, hawakususia kucheza. Waliziba tu lile jina na wakacheza, na si ati walicheza vibaya, walicheza vizuri. Kwa hivyo kwangu mimi bado nina imani vijana watafanya vizuri na watazidi.
Naam. Na Mike, pia una imani kuwa watashamiri kule Marekani?
ameongea vizuri, kwa maana kimombo tunasema they are professionals. Ni watu ambao kidogo wana uzoefu mkubwa, wengi wao ni wasomi, Kwa hiyo wanajua jinsi watakavyoweza kuadjust na kuweza kurecover kutokana pengine ule mvutano uliokuwepo, lakini pia usimamizi wa raga pia waache vurugu nyingi, ule tamaa binafsi na ubabe, mwisho wa siku inavuruga vitu vyote. Na hii ni timu ambayo imeweza kutupa sifa sufufu kila wakati katika angaza kimataifa. Naamini kwamba watafanya vizuri, bado angali katika hali sawa.
Naam. Naam, bila shaka kama wanavyotarajia Wakenya kuwa watafanya mambo kuwa mazuri katika mashindano ya dunia ikiwa wanatarajiwa kung'oa nanga mwezi huu kule San Francisco, Marekani. Tuende madukani, nitarejea baada ya muda usio mrefu na taarifa zaidi humu nchini. Pia kumbuka kuna mechi ambayo inaendelea hivi sasa ya kombe la dunia kati ya Ufaransa na Uruguay, na dakika ngapi zimekatika kufikia sasa? Kama 15 hivi zimekatika, ni 0-0, bado hakuna aliona lango la mwenzake kufikia sasa. Nitakuwa nakujuza jinsi mambo yanavyoendelea, na pia tumekuuliza swali kuhusiana na mechi ambayo itang'oa nanga mida ya saa 3 kati ya Brazil na Ubelgiji. Je, timu gani kulingana na unavyoona itaibuka na ushindi katika mechi hiyo? Tuma maoni yako katika Twitter ni @AbulaAhmed, @HassanJuma, alama reli zilizala viwanjani. Tuende madukani, nitarejea baada ya muda sio mrefu.